Majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, kuwapatia glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima. Tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwapatia hizo huduma wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri. Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko huko chini ni kwamba tumetoboa mashimo, na bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa na gonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa.
Shukuru vile vile, kila binadamu huwa anapatwa na mtihani lakini sio kwamba Mungu anakuchukia ndio anakupatia mtihani. Mungu anakupenda ndio anakupatia mtihani. Kwa hiyo tumepata mtihani na ndugu zetu hapa, lakini tunawashukuru waandishi wa habari na tunawashukuru serikali kwa ujumla. Serikali tangia jana tupo hapa na wao wako hapa, wamejaribu, mlivyosikia kwamba kuna watu wengi wametoka hai na bado wanaendelea kuwasaidia na wanapata mazungumzo kutoka watu ambao wako chini pale. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kweli, wamefanya jambo kubwa sana. Sisi upande wetu tunawasaidia. Sisi sio wanajeshi wala sisi sio watu wa zima moto, lakini vitu vingine vinahitajika. Kwa mfano inahitajika chakula, inahitajika chai, inahitajika maji, kuna vifaa vingine vinahitajika kwa ajili ya kukata zege. Kwa hiyo sisi ndio tunaweza tukasaidia hili jambo. Hili jambo tunaposaidia sio kwamba tunafanya hisani, hii ni wajibu wetu. Kila Mtanzania anapomkuta Mtanzania mwenzake akiwa na shida, basi lazima ajitolee. Tusiwe wachoyo, tuwe tunajitolea ili tuhakikishe kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja.